Alright, so karibu kwa Africa One TV, na leo ni siku nyingine nzuri kama mwonavyo, utakuwa pamoja nami hosti wako Bambone, lakini sitakuwa peke yangu siku ya leo, tuna mgeni na vile vile sitamtambulisha, lakini tutamkaribisha, atatuambia ni nani, anafanya nini, ametokea wapi, ili watazamaji wetu wapate kujua ni nani tutakuwa tunazungumza naye siku ya leo. Karibu nani.
Haya, asante. Kwa majina naitwa Mamy. I'm self-employed. Yeah, naishi hapa Chicago.
Asante, karibu sana kwa Africa One TV. Tunafurahi sana kwa pamoja nawe siku ya leo. Na kama kawaida yetu, malengo yetu Africa One TV ni kuhakikisha tunafikishia wa Africans, especially wenye wako kwa nchi hizi kama za Marekani na Ulaya, kuwafikishia content kwa ajili ya maisha in general. Inaenda religion, relationships na mengine. So na leo tutakuwa na maswali mawili ama matatu ambayo tutazungumza na dada yetu hapa, tusikie IV yake kwa mambo ile inaendelea kwa African community ama kwa mambo ile inatuzunguka. Na labda tuanze na hivi. So kwa si wenyewe tuko hapa Etats-Unis tayari, mwa hii community yetu ya Afrika, unaona, naona nikiangalia community zingine kama hivyo, ukiangalia Wahindi ama wa Chinese, unaona kuna umoja fulani hivi wanakuwa nayo, lakini ukikia kwa si Wakongomani wala kabila zingine, unaona kama aselo, mimi naona kama maubaguzi ubaguzi fulani. Unaona nini njo inakosa haswa haswa basi wa African benye tuko hapa US?
Hatukosi kitu ila tunapingana tu. Tuna kila kitu ila tunapingana. Juu umoja tunao, juu kama tuna umoja, kwa nini ukifanya sherehe tutakuja? Una watu, so tunakuja kukusaidia, kukusupport, lakini kusema fulana sinishinde wala leo Bambone seko na One Africa TV, jua nini mimi na siwezi kufungula yangu kuliko mwe wote mjiunge musapoti ile One Africa TV iendelee, ndugu yenu apate, na yeye anaweza waambia bana, nishasogea mbele, nahitaji wa kunisaidia kamera, nahitaji mwingine wa mata, mwe wote mnafaidika. Lakini hapana, na utapenda ufanye vile vile venye Bambone kwa nafanya juu na wewe uonekane wala ujulikane.
Ndio.
Na japokuwa pako kitu tunasahau, kila mmoja tuna don tofauti. Ye Bambone na uwezo kwanza, kuna watu wengine hatuwezage kuangalia kwenye kamera, iko tu anatatarika, me tukimletea kamera pale anashindwa sema, me huku pembeni huko napinga. So kwangu naonaga tu ni upinganishi tu, tunapingana.
Well, so nini njo unaona tunaweza fanya like, kama hivyo tukisema hey, tuikale fasi moya tutatue hii tatizo yenye iko mcommunity yetu?
Tunaweza, lakini ni vigumu sana sana. Nitaongelea wa East Africa wasema Swahili kwa mfano, naweza sema ni vigumu jua nini? Mimi kwanza, kwa mfano, watu wanajua niliwahi kucreate group ya kwanza ya wa vijana hapa. Tukikuwa tu kwenye meeting, kila mtu anataka kuwa chef. Mimi mwenye nilianza kwanza naikala naanza angalia watu nasema oh my God, ile group ikatoka. Tuka create ingine, nikizani pako ushaka kwa mgrupe zangu almost tatu na hii ya mpya huko ndani. So ile upinganishi tu tunayo kutengeneza ni nini? We kubali ke mwingine iko na kipaji na anaweza, kwa sababu unaweza kuwa uko na idea me huna uwezo. So nikishaitika ile idea yako, naweza mimi nikakusaidia tuitie kwenye action, kuliko mimi nikupinge kwanza nikusikilize. Naweza niambie bana, mimi nataka nifanye one African TV, sorry gisu naita sijui, Africa One TV, thank you.
Figure one.
Me haujui kucontrol kamera. Nakwambia bana, mimi niko na kamera, me najikuta na mimi sijui kuicontrol, mtu mwingine anavijua. So unakuta watu wanne tungekubali ke ile ni idea yako, tungetokea sie wote tunasaidiana mwa kile kitu.
So kuacha tu hiyo like kupingana, SK, do you think ni ukiingia deep like ni njia ya upendo ama ni
Sio upendo kwanza, ukishaleta upinganisha hapana, hakuna upendo, kwa sababu upendo ni umoja. So pakishakuwa ule upinganishi hakuna upendo. Na kingine naona sana sana kama sisi tunajikuta hapa hauna mzazi, unajikuta wale wengine wana wazazi, tunakomala malezi tofauti, wala tunakuwa tunapingana, you are not, hawakuvalue. Unaona, hawakuvalue munjia fulani, we hata useme, kwa sababu unaweza jikuta sana sana kwa sisi wanawake, unaishi huko single, ulikuja uliacha familia mbali, wala familia yako iko mafasi zingine huko hapa, ukitafanya kitu, ule naye atasema nini, kila sana jitiaga mbele. Vale venye wako na wazazi nabo bakitafaa kitu tunawapinga, vale nabo juu ya wazazi yabo ndo maana wanajitia mbele. So mie cha muhimu sana mkila kitu ni ubishi. Kuna mara nyingi nishagaambia watu bane, tuanze kitu fulani, tuanze, watakubali, hautawaona. Turi ya pili utawaona walianza kile kile chenye ulikuwa uliwaambia mfanye. Wala unakuta mtu unatoka ingine state unakuja hapa, ile mimi nikikusaidia unafikia bana, niko Chicago, me sijui nitaanzia pale bana, anza Uber na kuonesha una register kila kitu. Kesho unaanza sema nilikupa maisha, na japokuwa Uber sio kampuni ya baba yetu, hatukutoka nayo Afrika, ile tu kunionyesha je wale ulinisaidia ruga, naanza kutangaza, unaanza sasa nitangaza, oh, mimi jo nilimpatia maisha aje? Mbona kuamka kwenda mkampani wana kudrive ni akili yangu na nguvu zangu. So ni ile tu kila mtu anapeta apate sifa fulani, mimi njo banijue banisikie, na japokuwa bina maana.
Yeah, kabisa. Nilisikia una mention kitu kuhusu kuna watu walikuwa hapa na mafamilia, lakini kuna watu wengine walikia hapa bila mafamilia and moya ya watu kulaumu niliwahi kusikia ni kusema hii system ya Amerika kuleta watu huku umoya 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 wanamtia huku mwingine huku, ati ni kama hivyo kutaka kutenganisha mafamilia. C'est pourquoi na si Waafrika tunaanza kujiadapt na hiyo system. Mtu unakuwa like, hey, nda mind business yangu, I don't care mami kunafaa nini kumbitu gani David iko mnini havinamuona.
Ndiyo kunakuwa ku mind your business, una hauingie mu maisha ya wanadamu ya watu wengine kuwafuatilia, ndio. Lakini sasa leo wewe ukitaka oa unakuja, e bana, mimi nataka oa, nahitaji ushatuambia tayari. Kibaya ni wewe ufanye, usiseme, useme tu ah, nawalika. Lakini ukishakuja, tulikuwa na mariage mwa 2 years ago, ulikuwa pia mtu fulani alikuja akasema mimi sina familia, munisapoti. Tulijitokezea na kaonekana na familia. Wewe unajua aibu gani tuseme uko na familia mbali, wala wako Afrika wala hauna, afu wasimamishe ile sauna present familia ya bwana, hakuna mtu. Unaona aibu gani? Na wewe japokuwa unaenda kuma mariage ya watu wengine, unasherekea na wengine, so sio hivyo, ni roho ya mtu tu.
Hapo ku mariage, nimesikia watu wengi wanalaumu sana, wanasema huku Etazini swali ya mariage ishakuwa problem, especially swali ya mali. Mtanisamee wenyewe mlitoa mali na wenyewe wakutoa, lakini watu wanalaumu wanasema no, Etazini kuna watu washavuka mipaka. Ikikia swali ya mali, wanasema watu wako nalomba mali mingi.
Kwanza mali ilipasha kuwa ni zawadi ya mzazi, tukienda kibibilia wala kimila. Zamani sisi kwenye nakomalia tunapana ng'ombe juu ng'ombe ndo kitu cha maana tulikuwa nacho ile wakati mumila yetu. Ni kitu chenye ukikuwa na ng'ombe uko tajiri. So unapana mtoto wako ni kitu chenye ulizala ulimtunza, inabidi wakusamini. So huku pia wanazidisha maybe ni mwa hiyo samani, ila sasa inakuwa mingi kivipi kama ukilomba zaidi ya uwezo wa ule mtu?
Eske wanaangaliaga like, oh, tuangalie kwanza mkonte iko na ngapi?
No, fie fie sana.
Si.
We kwanza, we kijana sasa unafuata mwanamke, mwambilishie ukweli.
Sasa unajua vijana utaenda yeye kusema kwa sheria una pesa.
No, kwa mkweli, trust me. Juu hizi siku kwanza kushakuwa maneno, oh, ule fie alijioa, alijichangia mali. No, hajajichangia mali. Iko hivi, mie kwa mfano mchumba nanifata, eba nema mimi nakupenda, naona kiko serious, tuanze maisha. Okay, naenda mbia familia yangu. Si huyu kijana niko namchunguza wakati yote, naona maisha yake anatumikia 15 dolare, iko na familia Afrika, yeye njo kila kitu, huko anaishi, najua huku nakula na kulala ni maisha.
Sawa, sasa kunioa sinaenea, wanamlomba 10,000 kwa mfano. Naangalia kwanza hizo gharama zake zote.
Yeah.
Tusidanganyane, bila kutia mtoto ku child support hauna pesa. Kwanza sasa unajikutaka wewe simu unalipa tena government.
Yeah.
So naangalia mlango kuna uwezo wangapi bana, mimi hapa niko na 4000. Mie kweli naweza simama mbele ya mamangu niseme ulilomba 2000 niko na 4000? Naambia sheria unayo nini sawa. Acha mimi basi nitakupa 2000 ongeze kwa 6000. Afadhali juu kizidi 5 kunyumba wataelewa. Unaenda unampatia ile 2000 juu ni huko unatengeneza bunyumba yako.
Yeah.
Sasa sio mimi niende kujitangaza nje wala ule bwana aende kuvisema nje.
So mnaweza fanya kama si, yani unaweza msaidia partner wako pesa na okay.
No. Yeah. Kwanza kwangu kama mnataka anza maisha, sija ukijua kibaya ni upane na iko na nakuficha. Ile ndio kibaya. Lakini kama unajua kweli ukweli, ebane mi na japokuwa na saa zingine 4000 wanaweza ibeba kwenu kama ni watu wanajua Mungu na kweli wanaelewa maisha ya ule kijana.
Niko nasikia ngo kabisa familia siku ya mariage wanakuima bibi kabisa hata toka hapa.
Ah, uliahidi vya mingi, uliahidi vya mingi. Sasa kwenda kubeba momi hauna. Sasa kuliko useme jameni, munisikie unataka panda mabega. Mulombaji anajishushaga.
Okay.
Cha kwanza ndio maana ukienda kwa mtu unapiga hodi, ile hodi ni kujishusha.
Yeah.
Sio eti ajua haiko tu kwako, ile tu ushajishusha chini.
Yeah.
Sasa unafika kwa watu basha kwambia uleta ziene, oh mie, oh tu vois, tu regardes, non?
Yeah. Lakini bangine wanaume wana complain, wanasema koma fille labda alitembea na wengine wanaume for free and why me?
Wewe hakutembea na wengine wanamke.
Ah.
Wewe mbona unang'ang'ania eti alitembea na wengine wanaume, wewe hakutembea na wengine wanawake.
No. Kwa sababu ikikia sasa swali ya kuoa sio tena kofia atanioa mimi mwanaume. So ndio maana abamwangalie sasa mwanaume alifanya nini, you know?
So kwanza ukishaenda kwa unaanza angalia pase ya mtu haumpendi. Kwa sababu nikishaenda kufuatilia na we pase yako, we bila unaweza ona mimi si niko mwanaume, mimi inaniuma. Ile tu.
I don't know, niko nasema ku ikikia swali ya mali sasa kwa juu familia hapo ya malengo tena ya upendo. Kama wakitumia neno upendo kweli, ina vitu vingine wanaweza elewa. Mimi kama nataka kuwa mwanamke wangu hata nimwambie niko na zero, kama ananipenda atakubali tu kuolewa na mimi hivyo, lakini labda familia yake haiwezi kukubali
Sasa unaona tatizo yaliyo kuolewa ni pesa.
kuolewa ni pesa.
Ndo unaona au ndo unasikia.
Kwa vile mimi nisha observe nafasi ma mariage zile tunaenda, kunaona kama ya pesa ni tatizo. Kwa juu unaona hata unaweza angalia kwa mariage unaona bwana iko na sirika sirika, acheki afanye nini atui why.
Unaona kila kitu mu maisha nimesha gundua msingi, mwanzo wa kitu mlianza kivipi. So ulienda fata ule mwanamke unajamini, sisi kwetu wanatuitaga ba fulani, ba fulani wanatuogopaka tuko na uwezo, wala mie njoo fie hapa mwenye anajiweza kila kitu.
Yeah.
Ushatia neno inajenga na inabomoa. Kipindi unaniambia maneno we kama mwanamume mwenye kuna niambia unataniwa, mimi nishajenga ke una uwezo. Unanifuata?
Yeah.
Hata kesho kiniambia hauna, Tanzania tuna yumba kidogo me itakuwa sawa.
Yeah.
Ukweli, acha msingi wa kila kitu uwe ukweli.
Okay.
Ule ukweli ukikuja kweli, hata siku nitakuja kukutembelea na kuta haukupika, sitaogopa kwenda kwetu kukuibia. Nijua mama zetu hivi hawatatuambilisha ukweli, lakini walikuwa wanaenda kuibia wa baba zetu kwao, kama kwao wanawazidi kwao baba. Umeona? So msingi wa kila kitu ni muhimu sana. Ukijenga ile relationship kwenye uongo, paka uongo fulani ulianzia iko, utawakosti.
Hawa wanasemaka ukitaka mwanamke akupende umdanganye.
Kama akupende mapenzi ya kujenga.
Ukiambia ukweli basi. Mapenzi ati mwanamke amwezake kuvumilia ukweli.
No. No. No, tunaliaga kwa ile wakati tu tunaumia, tuko binadamu. Lakini baadaye utaona kweli huyu mtu aliniambia ukweli. Kama uko na akili, kila mwanamke anajua chenye anataka kwa wakati huyu. Kisha 21 unajua venye unataka.
So why bagaso wenyewe wanadanganya kama wanaona wakiwe?
Bongo.
Ni bongo.
Kule nje wanakata kuambia ati wale wadanganya. Bongo. Ndo maana nyie huku nje mnabakia mnasema mami anamkandamiza bwanake. No, kule bwana alisemaga ukweli. Lakini bwana akikuwa kunye wanaume na mie ule mwamisi. Hamjui ukweli.
Ule mwana shaka tengeneza vitu vyake viko vyo, mnaona akifika mnyumba na kwa mopole. Ah, mbona huyo jo tukikuwa nje na sijinani huku ndani kwa ashatengeneza kule vitu viko bien.
Wanasema ngo ukisikia mwanamke anasema, "Oh, nimepata mwanaume," maanake kweli huyo mwanaume iko pabaya mwa hiyo ndoa, yani bwege amepatikana.
Amepata. Oh, mbo sijui kwa sababu kuna vitu vidogo naanza gundua hizi siku. Mimi kila kitu gisi nimesema ni msingi, na of course mtakoseana pale kwenye mnafika mnakoseana, jua kushuka na jua kusamehe.
Yeah.
Hivi vitu ukijua kwanza kusamehe inasaidia juu najua wanawake wengi.
Okay.